Huu. Karibuni wote kwenye discussion chamber yetu. Mada yetu kwa wiki hii ya leo inasema hivi: elimu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia inaonekana kutolewa na wadau wengi, lakini bado vitendo hivyo vinaendelea kutokea. Changamoto ni nini na nini kifanyike?
Ukatili wa kijinsia ni vitendo ambavyo vinatokea kutokana na utofauti wa kijinsia ambao unakuwepo, kwamba ukatili wa kijinsia unatokea baina ya mwanaume na mwanamke, mvulana na msichana, kutokana na jinsia yao. Ukatili huo pia unaweza ukawa kwa namna ya kisaikolojia, kimwili. Hapo tukizungumzia kwamba mtoto wa kike anaweza kufanyiwa ukatili wa kijinsia labda mimba za utotoni. Hiyo inatokea kwamba mtoto wa kike kwa umri wake mdogo anafanyiwa ukatili huo kutokana na kwamba anapewa mimba akiwa na umri wa mdogo. Vile vile mambo ya kisaikolojia, uchumi,
umaskini, pengine rushwa na pengine sababu kadha wa kadha.
Ukosefu wa sera na sheria madhubuti katika mfumo wa nchi yetu ambao utaenda kutokomeza hili swala la ukatili wa kijinsia.
Wengi wanashindwa kutoa taarifa pale ambapo wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wanaoathirika zaidi ni makundi ya wanawake pamoja na watoto.
Ndani ya utamaduni tuna hizi imani potofu.
Changamoto kubwa ambayo inasababisha hii kujirudia ni uhitaji.
Mtu anakuwa violated au anakuwa ananyanyaswa, lakini pale anapokwenda kutoa mashtaka au anapokwenda kwenye chombo husika, kuna msemo fulani tunapenda kusema, it is not about who you know, what you know but who you know. Kuna wanaume wananyanyapaliwa ila kusema wao hawafanyi nini, hawasemi.
Inaaminika kwamba mwanaume ana nguvu kuliko mwanamke, na ndio uhalisia.
Watu wengine bana, wao hawajui kama elimu ya kijinsia ni elimu kama elimu zingine.
Na nini kifanyike?
Sidhani kama mabadiliko yanaanza kuanzia sehemu ya juu ikiwa wewe wa chini haujaanza na mabadiliko. I think kwamba mimi leo nikianza kumwelimisha mtu mmoja, nikienda na wa pili na watatu, na wengine watakuwa na tabia hizo hizo za kuendeleza.
Kama watu watapaza sauti, manake automatic haya mambo yatafika mwishoni.
Kukuza mazungumzo ya wazi kuhusu tamaduni na desturi zinazochangia ukatili wa kijinsia na kufanya kazi na uongozi wa jamii ili kuleta mabadiliko katika mitazamo na tabia zinazochangia ukatili wa kijinsia.
Kwanza haki itendeke. Ili swala la rushwa linatakiwa liondolewe kabisa.
Elimu hii ya vitendo vya ukatili wa kijinsia basi itolewe mashuleni kama masomo mengine.
Priority ifanyike kwenye maeneo yote in terms of gender na distance. Yaani kama ni wanawake na wanaume wote wawe treated equally.
Njia ya kuondoa tatizo ni kuelezea zile njia ambazo zitafanya hilo tatizo liondoke, sio kuelezea kwamba tatizo ni nini. Hapana.
Discussion, discussion.
Mfano mtu amekubaka alafu umeenda umeoga umerudi. Je, ushahidi huo unaoshahidisha vipi?
Inawezekana katika hiyo jamii fulani hicho kitendo cha kurithisha wajane labda ikawa kiko official na wale wajane wenyewe wanaridhika. Kwa pointi hii tunaichukuliaje labda kwenye ukatili wa kijinsia?
Watu bado hawana awareness.
Inawezekanaje wewe ndo uende jela alafu yeye arudi shuleni aruhusiwe?
Tufanyaje sasa kama tushaona kwamba utawala ndio una changamoto kama sisi wadau? Je, tuwageukie wale watawala kwanza, tuwaonyeshe vidole kwa kuwaeleza uhalisia wa mambo, au tuendelee si kuambia hawa ambao wanaofanyiwa katika muda ambao wafanyaji nyuma wametulia na tuangalia?
Mavazi yanachangia sana kwenye ukatili wa kijinsia. Sidhani kwangu kama ni issue sana, kwa sababu kuna dai mimi mwenyewe binafsi nilivaa juba kuanzia kwenye shingo mpaka kwenye miguu na nikabu, and then kuna wahuni wanakutongoza na kufanya fanya hivi.
Sisi tusipokuwa na ile sauti, tusipokuwa na uthubutu, madawati yatakuwepo, watu hawatapeleka malalamiko yao. Kwa ni lazima madawati yawepo, na sisi unapofanyia kitendo hicho uende ukatoe. Kama madawati ya jinsia hayafanyi kazi kwa wanawake na watoto tu, hata mwanaume amefanyiwa ukatili wa kijinsia, nenda kashtaki.
Ways to get there if you care enough for the living, make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, Make a little space for you and for me.
Ni zaidi ya blogi na michuzi kati yangu mi na mama, na siwezi ficha, iko wazi na kupenda sana. Kwako siyo tozi a day, unapambana leo unaifanya jana, siku zote kufanana, utotoni mpaka ujana, kwangu mimi una maana. Walimwengu sema sana, vibovu kunibambanya, kusita kunikanya, kweli kunichana, kusikia huku sita kunihita, kunitisha rini preacher, bustani ya akili mawazo yangu